Mimi naitwa Emmanuel Saleh, kwa wale wasionifahamu, mkongwe wa ndondi tangu mwaka 1984. Niko kwenye duru hizi, lakini kwa niaba ya chama changu cha TPBRC natoa shukrani zangu za dhati kabisa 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 kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa motisha anayotupatia. Natoa shukrani nyingi kwa katibu mkuu, naamini na yeye huwa anachombeza chombeza, bila kutuchombezea tusingeweza kupata hiki tunachokipata. Lakini natoa wito, boxers, mmeona Abdul Ubaya alichokifanya na serikali imemfanyia nini? Haya mambo ya kwenda kufix michezo, sijui umekwenda huko raundi ya kwanza umepigwa, hatutafika mbali. Tuige mfano wa huyu bwana, hakutegemea leo kuondoka hapa na milioni 5.
Kweli ni kweli.
Amezipata kwa sababu amekwenda amefanya kazi, amebeba bendera ya nchi. Bila kuibeba bendera ya nchi asingefanya haya. Kwa hiyo kwa niaba yake pia nashukuru sana, na wote na mnaotuunga mkono, tutajitahidi kutoa msukumo kwa vijana wetu wanaokwenda nje wafanye maandalizi ya kutosha kabla hawajaondoka, ili wakienda huko wakapiga knockout. Huyu alikuwa na maandalizi ya kutosha, gym yake iko imara sana, mimi naijua. Sasa hii mambo ya kukubali siku 3 nenda kacheze, siku 4 nenda kacheze, iwe mwisho. Vijana wajiandae, wakapambane, wapige, waje wachukue hela za mama, zipo. Kwa hivyo jamani, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakushukuru sana binafsi.
Ndio, nashukuru.
Nakushukuru kutuchangamshia mchezo wetu. Sasa umechangamka, kila mvivu wanafanya mazoezi makali sana kwenye gym zao huko. Mfano uliotoa wa kwanza ule na huu wa sasa, yote inatupa changamoto ya kufanya vizuri mbele ya safari. Naamini hata Olimpiki ijayo tutaongea vizuri na AMATA, tushirikiane nao tuone tunapeleka timu gani Olimpiki ikabebe medali.
Sawa.
Asante sana.
Safi kabisa.
Kwa hiyo machache, natoa shukrani zangu za dhati.
Asante sana. Kocha, una jambo?
Tumalizie hili. Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa imekuwa mlezi wa ndondi hapa nchini Tanzania. Tumia fursa hii kuzungumza na mabondia wote ambao watazame mchezo wa ngumi kama fursa kwao.
TPBRC ni chama kinachosimamia, kinaratibu, kinatoa vibali vya kuendesha mchezo wa ngumi hapa Tanzania. Wito wangu kwa vijana wote ambao tayari wameshaanza kucheza boxing na wale ambao wana nia ya kucheza boxing, akijiona na uwezo, ni ajira tosha boxing. Ukijiona wewe mitaani huko una uwezo, unapiga piga watu kwenye vurugu za nyanya na vitunguu, tafuta gym, kafanya mazoezi, tutakupangia mechi, na ukifanya vizuri utakwenda Ulaya, ukipiga mtu mama anakuona.
Yeah.
Sasa mnataka nini tena vijana wa Tanzania? Opportunity ndio hii, fursa pekee tulioipata sasa ni hii. Mama tunaye, tumuombee mema yote.
Sawa. Sawa.
Pongezi sana kwa wale wote waliotupa sapoti kuanzia namna moja au nyingine. Sintakuwa na mengi, huenda nikatoa machozi, ila nataka kusema vitu vile vitatu. Kwanza, ulimwengu uendelee na utambue kwamba katika dunia binadamu wa kwanza aliyenyonya maziwa kwa mama yake kama binadamu wengine, kumpiga Mrusi mpaka kugalagala nyumbani kwao, wa kwanza ni Abdul Ubaya.
Sawa.
Kwa hiyo Abdul Ubaya ni Mtanzania na wapo Watanzania wanaocheza ngumi, wafute ile imani ya kusema wazungu hawapigiki, hilo moja. Pili, naongea kwa mama, naomba ili limfikie mama kwamba mbegu nzuri ndio ukiipanda shambani inatoa mazao mazuri. Huwezi ukapeleka shambani ukapanda mwindi umetobolewa ukategemea upate mahindi mazuri, no. Kwa hiyo namuomba mama, ili tupate mabondia wazuri, sisi tumeshakuwa wazee ambao tumemfundisha Abduli. Mama awape fursa baraza la michezo kutuagizia makocha wengine, kutupa kozi za kimataifa, ndio hazina kubwa. Bila kuwa na makocha wazuri hatuwezi kuwa na mabondia wazuri. Ni hilo kilio changu mimi kwa mama ni hicho. Aangalie makocha wawe na performance nzuri katika ufundishaji, waje walimu wa uhakika watuongezee. Sisi tumeshazeeka, baada ya miaka 4 5 sitakuwa na uwezo wa kusimama kumfundisha Abduli na kushika pads. Kilio changu ni hicho, bwana Msigwa.
Asante sana.
Asante.
Basi nashukuru sana, nafikiri tumemaliza.